Mtazamaji wa TBConline, bado tuko Kigoma, magharibi mwa Tanzania, ambako kilichotuleta huku kikubwa ni dabi ya watoto wa Kariakoo wamekuja Kigoma hapa bana kuja kufanya fainali za kombe la shirikisho, na hapa tumeshafika, timu zote ziko Kigoma, mashabiki wengi wameshafika na wanaendelea kuingia na wengine wanaingia kesho, na mimi nikaamua kupita kwenye vijiwe vya timu hizi zote mbili kujua vitu gani wanaendelea kujadiliana na kushauriana ili kuelekea mchezo huu hapo. Mimi naitwa Ezekiel Simbeye na Ivano Smoke ndio mpiga picha wangu na Dave Charles ndio msimamizi wa matangazo, na hapa niko kwenye tawi la Yanga. Wao wataniambia ni Yanga, wanaijiita Yanga nani hapa Kigoma Mwanga. Habari ya leo?
Salama shehe.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naomba utuambie unaitwa nani, lakini pia hapa tuko wapi, ni tawi gani?
Mimi naitwa Jackson Kombolela Bosha, hapa ni Mwanga kwa Mchaga, tawi la Yanga, mtu mzima dawa.
Mtu mzima dawa?
Ndio.
Kwa nini mmeamua kutumia huo msemo wa mtu mzima dawa?
Tumetumia msemo huo kwa sababu Yanga ndiyo timu ya kwanza Tanzania kucheza vizuri, kuwa na makombe mengi kwa timu nyingine yoyote. Ndio maana tunaita mtu mzima dawa.
Aha, ndio maana ya mtu mzima dawa. Sasa tumefika hapa na tumeona shamla shamla nyingi sana hapa Kigoma na watu mmejiandaa kwa ajili ya mpambano wa Jumapili. Hebu niambie ni kitu gani kinaohamasisha zaidi na kujiamini kwamba mnaenda kumpiga mnyama siku ya Jumapili?
Sasa jina langu naitwa Justin Salumu, napatikana hapa Kigoma. Lazima watoke. Lazima.
Kwa nini lazima watoke?
Lazima watoke kwa sababu Yanga wana timu nzuri na bora, ingawa haipigiwi chapa sana, lakini timu bora zaidi kwa sababu kiufundi wamejizatiti vizuri kuliko wenzetu.
Inasemekana kwamba Yanga ninyi mnacheza mpira sana wa nje, na sasa anayewachezesha mchezo wa nje sana sana ni Mzee Mpili. Eti ni kweli mnamtegemea Mzee Mpili au haya maneno yana ukweli kiwango gani?
Sisi hatumtegemei Mzee Mpili. Sisi tunaotegemea ni benchi la ufundi la Yanga na wachezaji wa Yanga wanavyojituma uwanjani na kuweza kumkabili huyu mnyama ambaye tumempiga mara mbili mfululizo, tumempiga Zanzibar, tumempiga Dar es Salaam pale pale uwanja wa Mkapa, anasema hatoki mtu. Sasa tulimtoa sisi na sasa hivi ndio tunaendelea sisi kumpiga Young Simba kuongeza tumeshampiga mara 39, yeye akiwa na mara 31, na hapa leo uwanja wa Kigoma Lake Tanganyika tutampiga mara ya 40.
Kitu gani kinakupa ujeuri wewe wa kuongea hivyo kwamba utampiga mara ya 40 wakati naye amejipanga vizuri kukupiga wewe?
Yeye huwa ana mchezo wake mmoja ambao ni wa kulembalemba. Yanga hana mchezo wa kulembalemba kwa Simba. Akiingia Simba yeye anapiga ameshikilia na anaamua apige wapi Yanga. Apige jicho, apige pua, apige mdomo, anapiga mpaka nywele, mpaka naumia mtu.
Bwana, hadi nywele zinapigwa kwa sababu ya mipango ya Yanga. Brother, mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Hebu nataka uniambie, eti nasikia mnapokutana na mtani wenu mechi kwanza huwa mnacheza nje kwanza. Hili lina ukweli gani?
Kwanza mimi naitwa Daudi Yanga, ni shabiki wa Yanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimepokelewa na wenyeji hapa Kigoma. Hao ndio wenyeji wangu. Mimi nimetoka Dar es Salaam kutoka kundi la wakala wa VIPB ilipo Yanga na sisi tupo tunazunguka na timu. Kwa uzoefu niliozunguka na Yanga tangia nikiwa mdogo mpaka hapa nilipofikia. Kusema kweli, sisi tunapocheza na Simba mechi yetu inakuwa rahisi zaidi kuliko tunapocheza na timu zingine, kwa sababu Simba kwanza amekuwa na tabia kujitoa wenyewe mchezoni. Nadhani mara nyingi mmeona kila tunapokaribia mechi dhidi ya, yani wanapokaribia wao kucheza na sisi, wamekuwa wanaanza kugombana, misukosuko, na ile yote inakuwa ni kiwewe, kwa sababu anaiogopa Yanga ni timu kubwa nchi hii. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwa kifupi sisi wa Simba tunapokuwa tunataka kucheza naye hatujiandai kivile kama wao wanavyojiandaa, lakini vile vile nitumie fursa hii kupitia TBC1, TBC, tumwalike Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango. Tunaamini kwamba anafuatilia vipindi kama hivi. Yule ni mzalendo, ni makamu wa rais ambaye tunaamini kwamba ni mwananchi ambaye mzuri tu. Tuseme tunamwalika mechi ya kesho kutwa tarehe 25. Tunaomba afike uwanjani aje ashangilie pamoja, aangalie Yanga tunavyomfunga tena Simba kwa mara ya 40 kama alivyoeleza mzee wangu hapa. Tuseme kwamba na ushindi huo si tutaukabidhi kwake kama zawadi yake ambayo kama wanayanga tunamkabidhi hiyo zawadi kama tulivyofanya tarehe 3 ushindi wetu tulimkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi nataka mniambie huku mtaani hali ikoje ya mashabiki wa timu zote mbili kuelekea huo mpambano?
Mitaani hali ni nzuri. Mfano mathalani watu wa Simba jana walipewa jezi wakavaa wengi sana, ilivyokuwa wanashopokea Simba, ila baada ya kuvaa leo wamevuliwa. Hata ukiangalia barabarani kunaona jezi za Simba zimetundikwa zinauzwa, haziuzikani. Za Yanga zimeisha mpaka magari yanatembeza. Za Yanga zilikuwa nyingi sana na watu wengi wamevaa Yanga leo sana na kesho ndio kuvaa sana. Simba kawaida yao huwa wanaongea na jaziba, na sasa baada ya kuvurugana hata hapa Kigoma wanaanza kuvurugana. Wameanza Dar es Salaam na Kigoma wanavurugana tena. Kwa maana hiyo shamsha shamsha za Yanga ni nzuri, za Simba zimelala. Habari kamili tarehe 25 saa 10 kamili. Yanga itafunga goli kabla dakika 25. Itakuwa ishafunga goli la kwanza kabla dakika 25.
Tumezoea mara kadhaa Simba wanapoelekea kukabiliana na Yanga huwa wanakuwa na migogoro, lakini tumesikia kwamba wengine wakisema zile ni propaganda za kisoka. Hili lina ukweli gani? Kama ni kweli propaganda za kisoka au kunakuwa kweli kuna matatizo ndani ya
Unajua iko hivi. Mimi naamini siku zote, unajua propaganda naizungumzia ambayo ni Haji Manara ambayo ndio iko sasa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niseme, unajua mtoto siku zote usipomfundisha akiwa mdogo, au tuseme mtoto akiwa anaiba nyumbani kwako kila siku anadokoa mboga, unamwangalia tu usemi, inafikia kipindi anaenda kuiba, anaiba, ataenda kuiba kwa jirani. Wewe unasema wakija kuambia bwana mtoto wako mwizi, wewe unamficha maovu yake, ukemei, anakuja kukuibia wewe mwenyewe, afu hela muhimu ya chakula au ya kukutibia inakuja kuadhibu.
Mtazamaji wa TBConline, bado tuko Kigoma na nazungumza na mashabiki wa Yanga. Hapa niko kijiweni kwao maeneo ya Mwanga. Namuona brother hapa ametia njano juu chini. Ningetamani asogee hapa kidogo. Hebu sogea kidogo bro, badilishana naye pale. Mambo vipi?
Safi tu.
Wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Yusuf Shomari, nimetokea Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala.
Umetoka Mbagala, Dar es Salaam. Wilaya Temeke. Naona umepiga full njano. Vipi bana, endapo matokeo yataenda tofauti na unavyotarajia?
Kwanza nataka nikutoe wasiwasi, hilo neno ondoa. Sawa? Hilo neno ondoa, kwa matokeo yatakwenda tofauti. Kwa sababu mimi nimekuja na begi zima jezi zote za Yanga tu.
Begi zima?
Begi zima. Toka nije nabadilisha tu jezi. Sio kama nafua, navua naweka na vaa nyingine. Hata kesho kama utaniona nitavaa kijani yake. Kwa nimekuja na jezi nzima za wiki yote, mimi nimekuja na wiki hapa toka Jumamosi mpaka leo, nadhani hata kiongozi aliniona ndo alinipokea hapa. Sawa. Kwa hiyo nitabadilisha mpaka naondoka.
Kitu gani kinakupa ujeuri kwamba wewe una uhakika kabisa unaenda kushinda?
Kwa sababu sisi timu yetu nzuri. Sisi timu yetu nzuri. Japo yeye Manara alituambia timu yetu sio kokota okota, ndicho kinachomwadhibu hivi sasa. Ndicho kinachomchapa. Kwa sababu wachezaji wetu waliambiwa ile neno walichukia sana. Sasa yeye sijui kokotwa wapi. Sasa sisi kila anapokutana sisi tunamwadabisha. Lazima hatalia tu hapa.
Mwisho kabisa unawaambiaje mashabiki ambao wataingia uwanjani? Kwa sababu tumeona timu inapofungwa huwa kunakuwa na vurugu. Hebu toa neno moja tu kwa mashabiki ambao wanaweza kataka kuleta vurugu endapo watatoka na matokeo sio mazuri.
Mimi nafikiri kwamba hawa mashabiki wa Simba kama wangeweza wasingekuja kule. Na kama wakija kule watutaifa mapema, twende na Panado kwa ajili yao na madumu ya maji tubebe tuende nayo kule. Kwa sababu gani? Wataumia. Kwanza asili yao huwa ni wakorofi, lakini pia ile rangi ya nguo yao pia inaendelea kuwateketeza na itawaua. Hii tarehe 25 hii hachomoki mtu pale. Matokeo yake tunaomba tu kama itawezekana tiketi wazirudishe. Najua washanunua kwa wingi.
Umesemaje? Kuna neno nimesikia hapa jamaa kaongea. Umesema uwanja ule wa Lake Tanganyika ukoje?
Hauna viti.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Hauna viti kwa sababu ndo kaida yao kung'oa viti. Labda waje na nyundo.
Na nyundo. Waje na nyundo kawaida yao kung'oa viti hao. Wale jamaa kawaida yao kung'oa viti. Unavyowachapa. Sasa hii tarehe 25 waje na nyundo tu.
Wavunje
Wavunje ukuta, lakini hauna viti vya kukalia vile maplastiki hakuna. Kawaida ya Yanga kimfunga Simba yeye kung'oa viti. Sasa viti hakuna.
Mpira ni furaha, mpira ni amani na furaha kwa kila mtu. Mimi ni Ezekiel Simbeye, nilikuwa na Silvanus Mauki.
Na David Charles tumekuleta hapa kwenye tawi la Yanga kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na dabi ya watoto wa Kariakoo ambayo imehamia Kigoma na inakwenda kupigwa tarehe 25 Julai, yani ni Jumapili hii, siku moja kutoka leo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine na vitu vingi kupitia TBConline. Tutaendelea kukujuza hapo ulipo, popote ulipo, tutakufikishia kinachoendelea kutokana na masuala ya dabi, lakini pia na maendeleo ya mkoa wa Kigoma.